Karibu. Lakini naomba uzungumze kilichokuleta. Yaani mume wangu akukuta hapa itakuwa nimeanzisha vita nyingine. Siruhusiwi kuingiza mtu yoyote yule. Yaani niwe namjua niwe simjui, kuna matatizo yametokea kifamilia. Yaani hapa nimekuonea tu haya kwa sababu umekuja umegonga getini pale, isitoshe na kujua hivyo. Naomba uzungumze uende.
Kwanza nataka kujua kwa nini upatikani.
Kwa nini uniulize hivyo? Ni issue zangu, yaani dada, haya ni mambo yangu ya kifamilia. Yaani mimi na familia yangu siruhusiwi hata kukwambia wewe. Wewe sema kitu ambacho kilichokuleta. Kama naweza kukusaidia nikusaidie uende.
Ni sawa, lakini mimi najua kwa nini upatikani. Na nilijua tu lazima itakuwa hivyo.
Unamaanisha nini?
Hivi kwani wewe hujiulizi kwa nini ile siku nilivyokuja hapa nilishtuka sana? Yaani nilishtuka kiasi kwamba wewe mwenyewe ukashangaa. Mimi na mmeo tunafahamiana vizuri mno. Sasa dadangu, mimi nafsi inanisuta. Mimi ni mtoto wa kike. Na sio tu mtoto wa kike, nimelelewa kidini. Mimi ni Mkristo dadangu, nimekuzwa kwenye maadili ya dini. Leo hii mimi nikisema nikae na hii dhambi, sitakutendea haki. Kwa sababu wewe ni zaidi ya dadangu. Ile siku nimekuja hapa, nimekuona siku moja tu dadangu. Lakini ulinipokea vizuri. Umeniclaim vizuri, umenilipa hela yangu nzuri tu. Leo nikisema nikae na hiki kitu, roho yangu itaendelea kuteseka mpaka naingia kaburini.
Mbona unazunguka unanitisha? Hebu niambie unamaanisha nini?
Usijali dada yangu, taratibu utanielewa tu. Bila shaka unamfahamu Matilda, si ndio? Najua hili jina sio geni kwenye masikio yako. Mchepuko wa mmeo sieti? Mimi Matilda ni rafiki yangu sana. Yaani kiufupi mmeo ni shemeji yangu mimi. Na ndio maana hata aliponiona siku ile ni alishtuka sema tu wewe kumuona. Wiki kadhaa hapa nyuma mumeo alitaka kumchumbia Matilda. Lakini mwisho wa siku mumeo akapiga simu akasema hataki tena mambo ya uchumba na mambo yakawa yameishia hapo. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu fupi, kwa haraka haraka nikajua tu lazima utakuwa umejua na utakuwa umeminya, ndio maana hata uchumba ukafa. Lakini sasa kinachoniuma dada yangu, mpaka mimi leo hii niko hapa, yaani ni mara 10 ingekuwa hivyo tu ingeishia huko nyuma, mimi ningeweza kunyamaza nikaishi nalo. Lakini sasa yanayoendelea mimi yananiumiza, kwa sababu mmeo anakufanya wewe kama mpumbavu. Yaani kiufupi mmeo amerudiana na Mati. Na hivi ninavyokuambia dada yangu, penzi limenoga. Yaani mahaba ndindinde. Mwisho jana tu nimepita nimewakuta wanakumbatiana huko vichochoroni. Dada yangu, una mume malaya. Yaani mumeo ni malaya aliyeshindikana dada. Kwanza mara ya kwanza ameanza alikuwa ananitaka mimi. Kanisumbua, nikamwambia mimi mume wa mtu kaka siwezi. Sijalelewa hivyo kakangu, siwezi. Basi akaacha kahamia kwa Mati. Mtu mzima kabisa na heshima zake, mume wa mtu. Barabarani anakumbatiana na mtoto wa kike. Anakuzalilisha dada. Anakutia aibu dada yangu. Anakudanganya sijui kuna matatizo usipatikane. Yaani hii yote kukufanya usipatikane dada ni uongo. Mumeo ni ana mchepuko amerudiana naye. Sasa hiyo yote tisa. We dada, Mbona hata kuongea sijamaliza? We dada. Dada. Mungu wangu. We dada wewe.
Kathy ameamua kuchafua hali ya hewa. Kathy ameamua kuharibu maisha ya watu. Basi kama wewe unaikubali na kuipenda dunia na kuiamini kama ina mafunzo katika maisha yetu, wewe cha kufanya, weka makopakopa hapo chini, weka makopakopa kwenye komenti. Alafu baada ya hapo usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu kisha weka komenti yako. Kathy ameamua kufanya kitu cha ajabu. Kathy ameamua kufanya mambo yasiyoeleweka. Lakini hii yote sijui ni roho mbaya au sijui ni wivu. Sijui kitu gani ambacho kimeweza kumuingilia huyu binti. Kwa sababu kama anamtaka Manyanya, yeye hamtaki. Lakini Kathy ameamua kusababisha matatizo makubwa. Je, hiki anachokifanya anajua matokeo yake? Je, hiki anachokitenda anajua nini mwisho wake? Na kama ameua mke wa mtu, je, yeye atafaidika na nini? Basi hapa kama alikuwa anaona anatania, basi maisha yake sasa hivi yanakwenda kuwa hatiani. Na hiki anachoweza kukifanya ni kuweza kumrahisishia Manyanya na kuweza kumpiga teke ili aweze kuendelea na maisha yake vizuri kabisa na bibie Matilda. Kuna muda unaweza ukafanya jambo ukahisi unamkomesha mtu, kumbe ndipo unapomrahisishia, kwa sababu kitu alichoweza kukisema Manyanya tayari alishaweza kuwa uhuru nacho na anaweza akazungumza kila kitu. Manyanya ataweka wazi kwamba Kathy alishawahi kumuita na kumpeleka gesti ili tu na yeye akamvulia nguo alafu akamwacha. Tayari Manyanya lazima atakuwa na ushahidi, na ndiyo maana alisema siogopi, hata ukienda kumwambia mke wangu mimi niko tayari. Kwa hiyo sasa hivi sasa Kathy yeye ndipo anakwenda kujiharibia kila sehemu, na kile anachokifanya ndo kinakwenda kumtokea puani. Basi Kathy kitu alichoamua ni kumwaga radhi. Alichoamua ni kuweza kumwaga maji ndani ya bahari. Basi ameamua kuja kuleta vita katika ndoa ya Manyanya. Lakini je, hiyo vita itatokea? Je, hiyo mitikisiko itaendelea? Lakini hiki alichokifanya yeye alijua kwamba hatoweza kujulikana, lakini kiuhalisia kwamba Kathy atajulikana. Na kipindi Violet atakapomficha aliyemletea habari, mambo yake ndo yatakapokwenda kuwa ya hovyo zaidi, kwa sababu kama hatokuwa transparent na kuja kumtaja aliyemletea habari, basi Manyanya ataanza tena kama vile yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo salama yake amtaje aliyemletea habari, na Manyanya atamuuliza, nilikwambiaje? Kwa nini umemuingiza mtu hapa ndani? Kwamba wewe usikii, wewe ni kiburi, unafanya mambo yako kimya kimya, mimi na wewe hatuendi pamoja. Kwa hiyo Violet kitakuja kumgeukia. Lakini hapa baada ya Kathy kuweza kufanya jambo lake, kumkimbia mke wa Manyanya akiwa amezimia hapo nje tu, wakati anatoka anakutana na Manyanya. Je, unahisi nini kitatokea? Kathy atakuwa yupo katika matatizo makubwa sana. Kathy kitakuwa kimemlamba, yani kamdomo kuisha, kwa mdomo kamepotea, kimbelembele na kihelehele vyote vinakuwa vimeweza kumponza, na hapo ndipo inakuwa tayari chambo kimeliwa na samaki.
Basi kama wewe unamkubali Manyanya, unamkubali Bibi Mati, weka makopakopa kwenye komenti. Lakini pia kama wewe ni Team Vai, weka makopakopa, kwa sababu najua kinachokwenda kutokea. Vai hatoweza kunyamaza, Vai ataenda kukiwasha na kukitimua, kwa sababu Manyanya atakuwa amefanya kusudi. Kwa nini arudiane na wanawake wengine na kwa nini afanye tena hivyo? Kwa hiyo endapo Vai ataamka salama hapo, basi mambo yatakuwa yameenda hovyo kwa Manyanya, na tayari kitu atakachokifanya Bibi Vai ni kuweza kumtafuta Kathe ili tu akamuonyeshe huyo Mati katika maisha yake anayokaa. Na nini kitatokea endapo Manyanya atakuja kumwambia mke wake kwamba ndio mimi naongea naye yule nilimpa ujauzito? Je, Vai atamwambia waitoe? Je, Vai atamwambia itelekeze? Hapana. Hapo ndipo Manyanya atakapokuja kupata ruhusa. Lakini je, nini kitakuja kutokea kwa Kathe? Kipi kitakuja kutokea katika maisha ya Kathe? Kathe namuonea huruma sana, kwa sababu hiki anachokifanya ndicho kitakachomfanya yeye aweze kupoteza kila kitu katika maisha yake, na hiki ndicho kitamfanya yeye aweze kuvurugika. Lakini jambo la kushauri na kuongezea, kwa nini Manyanya asiweze kuhama na Bibi Mati katika ile nyumba ili tu maisha mengine yaweze kuendelea? Kwa sababu dawa ya mnafiki ni kumnafikia tu. Lakini Cindy na Amani bado mambo ni mazito. Cindy na Amani bado mapicha picha tu. Amani aliamua kutoa uvivu wake. Amani ameamua kuleta mambo mapya kabisa katika maisha ya Cindy na kumwambia sasa hivi anatamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anatamani tu kitu kimoja kiweze kufanyika. Cindy alipokuwa anapanga nguo zake, Amani akamwambia, Cindy, samahani kidogo, unaweza ukaacha kazi zako, kuna jambo nataka nikushirikishe. Cindy akaona sawa, ameamua kutii kauli ya mwanaume anayempenda, lakini huyu anayependwa sidhani kama anaweza akatenda, ila ameamua kufanya mambo yasiyoeleweka na kuleta mazigazi. Amani anamwambia Cindy, unaonaje tukakaa mbalimbali, kila mtu akaendelea kufanya mishe zake, yani wewe ukafanya mipango yako na mimi nikafanya mipango yangu, ili jambo moja tu mimi niweze kufanya huduma ya Mungu, kwa sababu hiki tunachokifanya mimi naona kitaniharibia kabisa. Heshima yangu niliyoitengeneza kwa muda mrefu itaharibika, kuanzia kanisani, kwa majirani, hata kwa ndugu zangu pia. Ila kitu tunachoweza kukifanya ni kwamba wewe utaenda kukaa sehemu nyingine, mimi hata sehemu ya kukulipia kodi nitaweza, na majukumu yangu mengine yote nitayatimiza. Kuonana tutaonana na vitu vingine vyote vitafanyika. Lakini swala la wewe kuendelea kubaki hapa ndani mimi naona linanichanganya. Amani anatumia dini kama kivuli cha maovu. Amani anatumia dini kama kivuli cha kufanyia matukio yasiyoweza kufaa. Yeye anasema mambo ya kumpendeza Mungu, lakini kiuhalisia Amani kuna kitu anatuficha. Amani kuna kitu anafanya nyuma ya hili, na kuna tabia fulani anaificha, ila tu anaificha kwa jina la Mungu. Hapo Amani anatamani Cindy aondoke aende akapange ili yeye aendelee kufanya mambo mengine. Kama nilivyowahi kukwambia, Amani anaonekana ni mtu wa kupenda totos. Amani anaonekana ni mtu wa kupenda wanawake sana, kwa sababu alishawahi kutembea na Mati na akamtelekeza, na alishawahi kutembea na Cindy pia akataka kumfanyia mambo yasiyoeleweka, lakini sasa Cindy ameamua kung'ang'ana. Baada ya kumwambia kwamba Cindy aondoke akakae mbali na yeye, lakini kodi atamlipia na majukumu mengine na wataonana kama kawaida. Cindy akamwambia, Amani, kuna jambo moja tu. Siku zote nilikuwa naona unaniambia, nilijua ni changamoto, lakini leo umeamua kuniambia ukweli.
Leo umeamua kunithibitishia kwamba yale niliyokuwa nayawaza ni tofauti. Nilijua ni changamoto tu za hapa na pale, baadaye tutazoeana. Kumbe ulikuwa unatafuta njia na kuamua wewe kutaka kunitoa hapa ndani, wala hukutakiwa kuzunguka kiasi hicho Amani. Mimi nimefanya yote mpaka kuja hapa, ilikuwa ni upendo, lakini hiyo heshima unayoisema, kuna jirani ambaye hajui kama mimi nipo hapa siku zote hizi. Kanisani kwenu umeshanipeleka, kwa ndugu zako umeshanipeleka. Je, hiyo heshima gani itakayovunjika? Kilichobaki mimi na wewe ni kuweza kuhalalisha ndoa tu na kuibariki. Lakini sasa kitu gani ambacho wewe unaona kitakuvunjishia heshima yako? Amani, kuna jambo ni moja tu. Mimi kabla sijaondoka hapa, na nipo tayari kuweza kuondoka, kabla sijaondoka hapa, nataka unithibitishie tu kitu kimoja. Je, utakaloliongea mimi ndo nitakaloondoka nalo. Amani, unanipenda? Amani aliposikia neno hili, vita ikawa imeanza moyoni mwake. Je, atamwambia nini Cindy? Lakini pia haya ndiyo malipo ya yale unayoweza kumfanyia mwenzako, na hiki ndicho unachotakiwa kupata baada ya kuweza kumfanyia mwenzako mambo yasiyoeleweka. Cindy alijua kwamba anamkomesha Mudi, kumbe maisha ni duara, na hii ndiyo dunia. Sasa dunia duara, hapa dunia inazunguka, na ukizunguka utarudi pale pale. Sasa kile alichomfanyia Mudi alijua ameweza kupatia, kumbe kimempata. Lakini sasa Mudi huyu huyu tunayemzungumzia na kumtetea leo ameamua kufanya tukio lisilowezekana. Mudi ameamua kuchanganya makombe, yani makombe ya dua, tiba zake alizoweza kupewa. Ameamua kufanya mambo ya ajabu, kuchanganya na gongo. Mudi ameamua kuchanganya gongo na makombe ambayo yangemfanya yeye aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, yeye awe mtu vizuri, lakini yeye aliamua kuchanganya na gongo. Sasa Mudi tunamuweka kundi gani? Je, tumfanyeje huyu baba? Tumsulubu, tumuache? Na mama yake na Mudi alipoona hivyo akaona, we usinichezee, huyu asijitie uchizi wala asijitoe ufahamu, mimi namnyoosha tu. Mama alipoingia ndani akamkuta Mudi anachanganya pombe na yale makombe. Mama akaanza kuguna na kusema, la haula wala quwata, astakafulai. Mudi, unachanganya pombe kwenye makombe. Mudi, unafanya nini? Mudi, hiki ni nini unachokitenda? Ama kweli we Mudi ni chizi, nilikuwa sijui. Mudi, haya unayoyafanya. Mudi akaanza kusema, amna mama, haya makombe nimeona yana harufu, kwa hiyo nimeona nikichanganya hivi harufu itapungua. Kwa hiyo Mudi, makombe yana perfume, si ndio? Kwa hiyo hiyo ulioweka humo ni perfume ya makombe, si ndio? Mama akamwambia haya, lete. Akayachukua yale makombe, akachukua na kile kichupa, akaenda kuvitupa. Aliporudi tu akaja na surubu. Nikisema surubu maana namaanisha Mudi anakwenda kusurubika. Mama amerudi na fimbo mbili zilizoshiba, akamwambia Mudi, chagua, nikupige kishule shule, nikupige kimapenzi ya mtoto na mama yake, nikupige kijambazi au nikupige kidokozi, chagua. Mudi akasema, mama, naomba unisamee, usinipige, mimi mwanao naumwa, endapo ukinipiga nitakuja kufa bure hapa. Mama akamwambia, usinichezee Mudi, wala usinipande kichwani. Bi mkubwa akavuta surubu, yani akavuta fimbo, akaanza kupiga kama anampiga mwizi vile. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu na unamkubali mama yake na Mudi katika hiki anachokifanya, mwaga makopakopa hapo chini, alafu cha kufanya usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike. Yani ukisha subscribe wewe bonyeza like hapo, alafu ukisha like nenda kwenye komenti yako mwaga makopakopa.
Basi baada ya kufanya hivyo, kitu unachotakiwa kuja kukifanya tena, bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, alafu uweka neno all. Hapo utakuwa wewe ndiye wa kwanza kupata matukio na taarifa zote ambazo zinahusiana na movie yetu ya Dunia.